Sawa.
Nikamwambia ongea na kijana wako huyu, tukaona ana shida na wewe.
Mm.
Akapokea, akasalimia naye, akasema ah, huyu jamaa amefika. Hiyo ni basikeli ni gari?
Mhm.
Akasema ni basikeli.
Ndio.
Mwenyeji wangu nikamkuta pale, tukapiga naye story, akanielekeza, tukazungumza. Dakika za mwisho masaa ya kula yakafika, nikatingiwa msosi, tukakaa na yule mzee mwenye mji, tukagonga msosi. Baada ya pale nikaelekezwa mahali pa kwenda kulala, nikaenda nikalala.
Mm.
Usiku ikanyesha mvua,
Sawa.
ila haikunyesha kule walikokuwa wao, kwa sababu nimeweka shamba. Hiyo 2017 haikunyesha kule, ikanyesha maeneo mengine.
Sawa.
Siku ya pili baada ya kulala huku nyumbani, siku ya pili yake, ya tatu yake, nikaondoka kwenda kijijini tena kule kule Mwibagi. Nikaenda kuangalia shamba la pili.
Mhm.
Eka ya pili. Nikaenda nikaikuta na yenyewe imejaa takataka vile vile.
Sawa.
Nikamwambia bana, sasa au nitafute kibarua niweke? Akasema kwa ile kazi niliona kule nenda kufyeka mwenyewe, kwa sababu nafyeka kwa umakini.
Mm. Okay.
Nikaenda nikafyeka mimi mwenyewe ile shamba. Piga kazi vizuri pale, nimaliza kama dakika saa nzima, nikarudi nyumbani. Nikamwambia bana, nimehitimisha, ikiwa itanyesha mvua wewe nijulishe, mimi narudi tena wapi? Sasa narudi Kung'ombe, nimepata heka nyingine ya kulima pamba
Mm. Ya tatu hiyo.
ya tatu. Lakini pia pembezoni mwa ile heka kuna eneo la kulima mpunga.
Okay.
Lakini sasa ile sijakodi, hili ni la kwao na mwanamke. Yule mama yule.
La mpunga au la pamba? Mm.
Sasa lakini nusu ya lile shamba limejaa miti. Nimekosa muda, yani huduma muda mrefu, kwa hiyo kuna madaktari ya mamiti fulani yameota mle ndani.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi sasa niachukue panga nianze kufyeka ile miti mle ndani. Nikapruni miti yote. Lakini nilichokifanya nikaitengeneza kama kuni, nikafunga kwenye baskeli mzigo mkubwa tu.
Mm.
Nikampelekea mama yake na yule mama.
Mm.
Mama, nikamwambia mkubwa, mzigo usipate shida, sasa kuni hizi hapa.
Sawa.
Kwa hiyo ikiwa nina wiki, yule mdada akaniomba twende kanisani.
Mm.
Nikafika wiki ya kwenda kanisani, nikasema Mose, leo ni Ijumaa, kesho kutwa Jumapili, hebu chukulie toa maamuzi ya mwisho, mkabidhi Mungu maisha yako.
Sawa.
Nikabala ujanja sasa sikuwa nao na niko kwenye himaya nyingine.
Sawa.
Ikabidi nikubali twende kanisani.
Mm.
Akasema hapana, tusiabudie hapa kwetu, twende mjini.
Mm.
Ikabidi twende mjini. Kama mara ya kwanza naingia kanisa la FPCT Bunda. Nikaupatia wokovu pale.
Mhm.
Tukapiga kazi, tukarudi nyumbani, tukakoma. Akawa anajitoa na yeye kunisaidia. Kuna sehemu nilikuwa nazidiwa, inabidi aingize mkono wake mle. Kwenye swala la upalizi, ikaja kanyesha mvua Mwibagi, nikaondoka na huyu mama.
Mm.
Tukaondoka naye mpaka kule kwa baskeli.
Mm.
Tukaenda kupanda mahindi. Kupitia mbegu tukapanda. Wiki mbili baadaye mahindi yakawa yamefika urefu huu wa futi 3.
Sawa.
Nimemaliza kupalilia. Nilikuwa nimeenda kuchukua maandazi ya Azam na kidumu cha Togwa cha lita 5.
Mm.
Kwa hiyo tukiingia shambani kuanzia ile asubuhi tunapambana mpaka saa 11 jioni.
Sawa.
Tunarudi geto. Sasa siku tatu inabidi tuwe kule.
Eneo lingine.
Mwibagi. Tukimaliza siku tatu tunarudi huku. Kwa hiyo kwenye jembe nilikuwa najimudu.
Sawa.
Tumemalizia palizi ile ya Mwibagi. Mahindi yana futi 3 urefu.
Sawa.
Wiki mbili huku ilivyomalizika kurudi kule. Unajua nilikataa shamba.
Kwa nini?
Jua limewaka.
Mm.
2017 liliwaka jua la adabu.
Mvua hakuna.
Hakuna mvua. Baada ya wiki zile za kwanza mbili, mahindi yamegeuka yote yamekuwa kijani, njano.
Sawa. Imekauka.
Nikatoka shamba la kwanza nikaenda la pili, nikakuta vile vile. Alafu kule sasa kwa kunanisumbua, ng'ombe wanaingia wapi?
Shambani.
Shambani. Sasa nilichokuwa nafanya kufanya kazi ya ziada ya kufunga zile njia za ng'ombe, naenda pembezoni, natoka barabarani nyumbani naenda barabara ya lami. Nafunga mzigo wa miba kwenye baskeli. Naenda nafunga miti, nafunga njia za ng'ombe. Ndugu yake na mwanamke akafuatwa, akaambiwa wewe huyu jamaa yako huyu anavuta bangi.
Mhm.
Akamwambia kwa nini? Unajua sisi tunavuta miba kwa njia ya ng'ombe. Yeye anapakia miba kwenye baskeli.
Unajua ni mzigo. Wanajiuliza kwanza na ufungaje? Na ni miba.
Sawa.
Lakini nilikuwa nafanya naenda nikakusanya, nikaweka kamba chini alafu nikapanga ile miba pale juu. Nikakanyaga juu na viatu. Ikashuka, nikavuta ile kamba nikakaza, alafu nikainua nikaweka kwenye basikeli.
Sawa.
Ndiko nilikuwa nafanya vile. Sasa jamaa anavuta bangi. Miba inavutwa na ng'ombe, anavutia, anapakia kwenye basikeli. Katoro walikuwa wananiita moja moja kwa sababu ya dumu la maji.
Sawa.
Niliporudi huko walikuwa wananiita Wamiba.
Ah, Wamiba.
Wamiba. Kwa hiyo ndio ilikuwa jina Wamiba.
Sawa.
Hivyo. Lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba nimetumbuliwa. Kwa sababu nilifanya ile kazi, sikuifanya kazi kwa maana yani sikuingia kama mtu fulani ambaye nimechoka.
Sawa.
Niliingia kwenye kilimo ni mtu fulani ambaye bado naonekana nina mng'ao.
Ah, kwa halisi umetoka sehemu.
Ehe, sehemu nzuri ya maisha.
Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa waliotumbuliwa kipindi cha Magufuli.
Ah, sawa. Umefukuzwa kazi sehemu.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sehemu kubwa ikawa wanawaza hivyo. Kwa hiyo nikapigwa dolo la kutosha kwenye masuala ya mahindi, mahindi yalivyokauka. Na maharage nilikuwa nimeshanunua mbegu nimetupia mle ndani. Nikarudi, lakini wakati narudi nimechoka sana. Sasa kama nimepanda wewe nimeungua.
Ndio.
Huyu mama ananipa moyo, anasema hamna, jipe moyo.
Sawa.
Wakati utafika tu, wewe jipe tu moyo. Ndivyo ilivyo kwenye swala la utafutaji, mwanzo huwa ni mgumu. Nikarudi kwenye swala la pamba. Nikakomaa na pamba kwenye kuipalilia, unajua ile inavumilia ukame. Kwa hiyo mpaka mvua inakuja kurudia mara ya pili kunyesha, pamba ikaanza kuinuka tena.
Sawa.
Lakini inainuka juu, matunda yanadondoka.
Okay.
Matunda yanadondoka mfukoni. Sasa hela imeenda kuishiwa. Dawa nimepiga. Dawa I say, ndugu yangu, kufa kwa nyani miti yote inateleza. Hey, acha. Nikapigika. Nilichokifanya sasa, kila nimpigia simu kumuomba msaada nimefeli. Kila nipiga simu hamna. Nikapiga simu hapa nafanyeje?
Ndio.
Nikaenda kuna mzee mmoja, nikaenda nikamuomba, yuko pembezoni mwa mto. Nikamuomba eneo nitengeneze bustani ya mboga pale.
Sawa.
Akaniambia bana, tengeneza haya maeneo. Nikatengeneza eneo kubwa tu. Sasa eneo lile kubwa, yule mzee alichokifanya kwenye eneo zuri akachukua yeye.
Sawa.
Eneo la mchanga mchanga ndio akanikabidhi tena. Nikamuuliza sasa unanipaje eneo baya hili ambalo limetawaliwa mchanga? Mimi nimelima mpaka kule. Wewe umeona kuzuri ndio uchukue wewe ambako huja kufanyia kazi. Mimi eneo si la kwangu. Mimi sina nakupangia.
Okay.
Nikamtazama yule mzee. Nikamwambia basi sio kesi. Nina basikeli. Nikaanza kusomba samadi.
Soma?
Kusomba samadi, mbegu mbolea samadi.
Okay.
Nakusanya kwenye mifuko, naleta, naenda kwenye mashimo ya taka, nakusanya ile mboji, mauzio ya mimea, nakuja nachanganya.
Sawa.
Nikaboresha kile kieneo, nikaweka mchicha.
Eneo.
Siku 21 mchicha ukakubali.
Sawa.
Nikaanza kuzua, kuvuna. Nikiingia kwenye, nikileta mjini, I say, nikiingia nilikuwa nakwenda kupiga debe. Naambia bwana mkulima kauvamia mji.
Sawa.
Naanza kutangaza hivyo, mkulima na baskeli na nimepakia tuta zima liko kwenye tenga.
Kuna baskeli hapo. Sawa.
Mkulima kauvamia mji. Sasa mliokwisha tangulia mnyamaze kimya, nimalize kwanza ndio mwanze kuuza nyie.
Sawa.
Nikishika 500 fungu, mkono umeenea hivi. 500 yako. Naona naenda buchani pale.
Sawa.
Naweka stendi pale. Sasa kila anayetoka kwenye bucha kwenye nyama, nimeshikilia mchele, mchicha kwenye mkono. Eh bwana, nitoe jelo lako uondoke na mboga. Sasa hawa wauzaji wanafika sehemu wanaona kero, inabidi walangue wao.
Ah, umalize kwanza kwako.
Ili nisiendelee kuharibu soko, ilibidi wao ndio ulangue huo kwangu. Mimi niwapishe.
Ah, sawa. Okay.
Sema haya ndio maneno sasa hapo sawa. Naondoka. Naenda. Napenda navuna tena vuna tuta lingine, naenda bucha nyingine. Hivyo napata hela ya kwenda kununua dawa kwa ajili ya kwenda kupiga ile pamba.
Sawa.
Lakini kila dawa nikipiga bado matunda hayaishi kudondoka chini.
Yanaanguka tu.
Yanazidi kuanguka. Time ikafika nikasema sasa nafanyeje?
Ndio.
Tukakaa, yule mama siku moja akanitembelea, ametoka nyumbani akanitembelea shambani. Nikamueleza akasema, hebu tizama matunda yanavyodondoka chini. Hapa kuna usalama kweli hapa? Akasema hamna, hebu mtegemee Mungu. Yaani yeye zaidi amebezi kwenye kumtumaini Mungu. Mose, Mungu ndio kila kitu. Wakati huo ukumbuke, siku moja akaniuliza swali. Kwani Mose Mbunda, wewe nyumbani ni wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa na mji hapa. Bunda ndio kwangu. Lakini hivi ninavyokuambia niliondoka nyumbani kwangu kama mkimbizi. Mama aliyesababisha nikaenda kwa mganga. Baada ya kuendelea kuniwinda, Na dakika za mwisho nikaona amenitumia mbweha, amekusudia kuniua.
Mm. Mm.
Nilichokifanya, niliingia nyumbani saa 3 usiku
Mm.
bila taarifa.
Sawa.
Baada ya siku ya mbili nyuma amenitumia taarifa kwamba kijana wangu anaumwa.
Sawa.
Sasa ile saa 3 usiku naingia namkuta kijana wangu amekaa ameweka miguu juu ya kiti.
Mm.
Nikamsalimia bana, tukasalimiana. Kwanza akashangaa hata yeye.
Mm.
Na wakati naingia nyumbani nimepaki pikipiki nje.
Sawa.
Akashangaa kuniona, akasema, saa hizi? Nikamwambia ndio. Hata taarifa hatupeani.
Sawa.
Nililazimisha tu nikamwambia wewe mwenye nyumba apewe notice bwana.
Mm.
Mwenye nyumba apewe notice. Unatoaje taarifa nyumbani?
Sawa.
Nikaingia chumbani nikapangua baadhi ya nguo, viatu, nikaweka kwenye mfuko unaobeba sabuni ya unga. Ulikuwa mle ndani. Ndio ukatumika kama begi.
Okay.
Nikatoka. Nikamwambia jamani, ninatoka, sijajua nitarudi lini, lakini jipeni moyo. Ndio kauli niliyozungumza ndani. Nikaondoka. Kwa hiyo sikutaka hata kumuaga. Kwa sababu niliona kuendelea kuishi na huyu mama tutafikishana pabaya. Nikamwachia kila kitu.
Sawa.
Kila kitu. Nikamkachia mpaka na watoto nikamwachia pale. Nikaondoka.
Okay.
Pikipiki nikarudi kule kwa bibi mkubwa, ndio ikawa mwisho wa kuwasiliana na yule mama.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mama anani, kwa hiyo mpaka sasa hivi hujua, nikamwambia hata sitaki kujua alipo.
Mm.
Sitaki kujua, acha nipambane ninavyojua. Nikaanza upya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata maisha ya ndoa huna. Nikamwambia siyawazi saizi.
Mm. Mm.
Naanzaje kumiliki, kuwaza kumiliki mke wakati hata shuka kitanda chenyewe sina.
Mm.
Shuka ninayo, kitanda sina. Namweka wapi? Tukaendelea. Sasa mahojiano yale sikuelewa, alikuwa ni mtu wa kubezi zaidi katika kuhojiana na mimi kuhusu swala la ndoa.
Mm.
Tukaenda na hivyo. Akaniambia, mtumainie Mungu. Kuna wakati atakuhamisha kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine.
Mm.
Matunda mvua ikinyesha yanazidi kwenda, miti inazidi kurefuka.
Sawa.
Nikarudi kwenye kilimo, akasema majaruba haya umefika muda wa kuyageuza.
Sawa.
Pitisha ng'ombe, sasa nimeweka kinga maji, umefika muda wa kuyageuza. Mbegu nimeshasia.
Mm.
Nikaanza kuwa nageuza kila jaruba moja moja.
Ndio.
Nageuza, nageuza, navuruga. Yaani kuvuruga, jioni naingia napanda. Asubuhi nageuza, jioni naingia kupanda. Ilikuwa vizuri kwenye kushika jembe. Na jembe ambalo nilikuwa nimetengeneza mpini wake ni mrefu wa futi 4 na kidogo.
Mm.
Kwa hiyo silimi nimeinamisha mgongo na alima nimeinamisha kichwa tu chini.
Mm.
Majaribu yalikuwa imekaa ule mjengo wa slope.
Sawa.
Nikawa navuruga, narudisha, naua ile slope ili maji yakae.
Sawa.
Kwa hiyo ikanichukua muda, nikatengeneza na kweli yakafanikiwa. Mbegu nilizokuwa na kuweka pale, nikawa nimeweka mbegu ambazo tayari zimeshakomaa.
Sawa.
Ilikuwa ni muda mfupi tu mbegu inachanua. Muda mfupi mbegu inachanua. Ikachanua sehemu kubwa kabla sijafika wakati wa kukomaa, ukapiga upepo.
Mm.
Ukakausha maji shambani.
Sawa, sawa.
Kutazama yale majaruba yameishiwa maji. Sasa nafanyeje? Chini ya jaruba zangu umbali wa kama mita 100 na kidogo hivi, kama 200 hivi, kuna bwawa.
Sawa.
Nikasema sio kesi, haya majaruba mengine naachana nayo, na dili na haya matatu. Kabla ya kudili na haya matatu, hata mwanzo wa kulima ule mpungo ulinisumbua sana.
Mm.
Kwa sababu nimelima kwenye mto.
Kwa mtu
Maji yakitoka kwenye mji kule juu yanateremka kwenye huo mto, yanakusanya vibaya.
yanapitia.
Mwanzoni alinipa shida, lakini maarifa nilipokuja kuyapata, nikachukua mifuko ya vilo hivi, mifuko ya dumu 6 hii.
Mm.
Nikapakia udongo mifuko 6, nikakata nakata ile kingo ile ule mto, kwamba maji yakifika yagonge kwenye ile mifuko yaingie kwenye majaruba kwa staili ndogo, kwa mwendo mdogo, spidi ndogo.
Sawa.
Hivyo sasa raia baadhi wakawa wananiboa sana.
Mm.
Kwanza nikapuuzwa, nikaonekana kama ni bangi zimepitiliza.
Okay.
Unawezaje? Kila mtu anajua kwamba mimi nataka kukinga nini, nazuia maji.
Mm.
Eti nazuia mto. Wasijue mimi maarifa nilionao ni kwamba nataka nipunguze kasi ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Kila mtu Sasa kilichokuja kuwachosha zaidi ni baada ya kukuta, baada ya muda ule mpunga pamoja na spidi kubwa ya maji iliyokuwa ikiteremka kwenye ule mto, lakini ule mpunga bado umeendelea kuimarika.
Sawa.
Ndio watu wakaanza kurudisha mahusiano na mimi sasa. Wanarudisha mahusiano na mimi. Siku zikaenda, maji yalipokuja kukauka, nilichokifanya nikafunga madumu kwenye basikeli, nikaanza kusoma maji kutoka kwenye bwawa.
Mm.
Namwagia ule mpunga. Angalau ni dili na hizi jaruba tatu tu nipate mbegu.
Ndio.
Nikakomaa.
Mama yule naye anajitoa kwake, anakuja ananipiga tafu. Nikifunga diaba dumu 6 hizi. Asubuhi na jioni jaruba moja. Asubuhi na jioni jaruba la pili. Hivyo siku tatu naanza tena. Siku tatu naanza tena. Hatimaye nikabahatika kuvuna dumu 16 kwenye zile jaruba tatu. Yaani lile eneo lote tulikuwa tumelima mpunga, mimi ndio nilivuna.
Wengine?
Wote walikausha.
Ah, sawa, kuhudumia.
Hawakuhudumia. Mimi nikavuna dumu 16 mara ya kwanza. Lakini ukumbuke pamoja na kuwa nimeenda kanisani kwa mara ya kwanza, sikutilia maanani sana wokovu wangu mimi sasa.
Sawa.
Muda ukawa unafika, kuna wakati nilikuwa siendi kanisani. Anaenda yeye, mimi nabaki, lakini haishi kunivuta. Sometimes ananisomea mpaka vifungu vya kunitia moyo namna ambavyo natakiwa nimwishie Mungu hivyo.
Ndio.
Ananifafanulia kwa kina, anakuwa ni mtu fulani wa kunihubiri.
Okay.
Kwa hiyo nikawa muda sitaki kumuonyesha kwamba sitaki, kwa sababu niko kwenye ima yao. Siku zikaenda bwana. Siku zikaenda, nikajikuta tumefika wakati wa kuvuna pamba. Pamba tumeivuna, tukanipata kama 300,000. Nikaenda nikanyeka heka mbili, nikavuna debe 3.
Yalikataa hayo.
Yale yakawa yamegoma, nikanipata debe 3. Nikarudi, sikuchoka. Sasa tumemaliza, kiangazi kimeingia. Niko pale nyumbani natafakari, sasa hapa nafanyaje? Yeye akanishauri, akaniambia tuhamie, twende Musoma. Twende Musoma. Na wewe unaenda Musoma? Akasema yeye. Sasa uzalendo ulipozidi nikapiga hesabu, sema hapa naendelea ili nifanikishe hii kazi lazima niwe na mke. Na peke yangu tu sitoweza.
Ndio.
Nikamuita pembeni siku moja. Nikamwambia bana, najua leo naweza nikaongea kitu kigumu kwako. Sijajua utakipokeaje, lakini kama nitakuwa umepokea vibaya, utaniwia radhi. Simaanishi kwa sababu niko kwenu. Pamoja na kuwa niko kwenu nisiwe mnyonge kiasi hicho.
Sawa.
Basi tukawa tumetoana lile eneo, tukaenda tukaeneo pembeni. Nikamwambia bana, nahitaji niwe na wewe kimaisha. Uwe na mimi kimaisha. Kivipi? Sitaki kukutumia. Uwe mke. Niwe mke wako. Nikamwambia ndio. Ni baba ambaye nina watoto wanne, watatu nilio nao. Lakini naomba sasa, kwa jinsi ambavyo nimeshavuruga maisha nyuma, ukweli imeharibika. Natamani kuanza maisha upya nikiwa na wewe ambaye umeshamjua Mungu. Yamkini wewe utakuwa ni njia ya msaada wangu mimi nifanikishe mipango nilionayo. Mama yetu akatafakari pale. Akasema basi hebu niache kwanza niyatafakari maneno yako alafu nitakupa mimi mrejesho. Basi tukarudi nyumbani. Fika nyumbani maji hamna. Ni mtu, kumbuke, ni mtu ambaye anapenda kazi mimi.
Sawa.
Maji ya kunywa hamna, maji ya mtauliwa, maji ya Bunda yanatauliwa na chumvi. Kisima cha maji mazuri kiko pembeni ya pale. Nikamwambia hebu toa madumu hayo nje. Mimi nina basikeli, toa haya madumu. Zile dumu 6 nilizokuwa nazo mimi kule, nilitoka nazo. Nikafunga dumu 6, nikafunga diaba. Nikakimbia kisimani. Twende, utakuwa unanipush tu wewe. Tukaenda naye mpaka kisimani. Tukasaidiana, nikaleta maji mara ya kwanza, nikaleta maji mara ya pili. Vyombo vya maji ya kunywa ndani ya nyumba vilikuwa vimesheni. Hata mama yake akatokea kunipenda kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sitaki kukaa tu kwa tegemezi.
Sawa.
Ni mtu wa kujichanganya.
Okay.
Siku tatu baadaye yule mama akaitika. Akawa amenitikia. Nikamwambia basi sasa tunafanyaje? Tuanzie wapi? Akasema kwa kiwango ulichonacho kidogo cha fedha, hem tukatafute maisha Musoma.
Sawa.
Tukaondoka pale tukaenda Musoma. Nikamwambia twende. Hatukupanda gari.
Hamkupanda gari?
Tukupanda gari. Nikatumia basikeli. Nikamwambia twende tu kwanza kwa basikeli.
Pana umbali gani? Pana umbali gani?
Utafika? Nikamwambia karibu sana. Sio mara moja nimeenda Musoma mimi. Weka.
Okay.
Weka.
Bunda na Musoma.
Bunda Musoma.
Sawa.
Weka. Tukaipiga hiyo pedo kwenda mpaka Kibakari. Kibakari pana shortcut pale. Unateremka unaenda kutokea hiyo Buima. Buima unaenda kutokea hospitali kuu ya rufaa ya Musoma. Unaingia mjini. Kwa hiyo ndani ya masaa 4 nilikuwa tuko Musoma. Tukaingia Musoma, kuna mwenyeji wake ambaye ni kaka yake mkubwa. Tukafika pale na binti yake pia alikuwepo, binti wa dada yake ameolewa pale.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanzia kwa binti yake kwanza, tukamuuliza habari ya kupata geto.
Sawa.
Tukapata chumba maeneo moja na sehemu moja wanaita Lomlimi. Tukazungumza mwenye nyumba, akafiki, tukalipa.
Tukaenda kwa blasa kule, tukakutana na msosi, tukatandika. Akasema sasa mazungumzo yakawa ni marefu kiasi ambacho tukaona tukirudi saa hizi nyumbani tutafika usiku.
Sawa.
Ikabidi tulale. Alfajiri tukaanza safari. Saa 4 tuko Bunda.
Okay.
Tukatulia, tukapakia vyombo. Nikamwambia sasa tugawane baadhi ya vyombo kwa sababu sio vingi. Zaidi ilikuwa ni godoro ndio tulikuwa nalo, baadhi ya vyombo vya ndani. Nikamwambia sasa wewe panda gari na godoro.
Sawa.
Panda gari na vyombo vya kupikia. So kuna vyombo vya glasi vitapasuka.
Sawa.
Mimi acha nipakie godoro. Tangulia. Nikapakia yeye mabegi, begi ya nguo na vyombo baadhi kwenye gari. Alafu mimi nikawaki na basikeli. Nikaondoka. Nikamwambia wewe nenda. Fika mida saa 5 nikatoka Bunda.
Sawa.
Nikajivuta mdogo mdogo. Sasa kipindi hicho naenda nilikuwa sitaki ligi. Wakati na kwenye sehemu nzuri ndio nanyooka.
Sawa.
Sehemu ambazo ni ngumu, naenda tu kawaida. Mpaka saa 11 hivi na nusu nikaingia Musoma. Nimekaa mle siku ya kwanza, siku ya pili, ila siku ya tatu tunasoma mazingira hivyo. Tukaonekana nianze kuuza dagaa.
Dagaa.
Nikavuka kwenda Kibui. Mara ya kwanza nikapikia hiyo njia, nitumia feli. Nikashuka Kibui, nikaangalia mazingira, nikapata dagaa dumu 5.
Wabichi au Sawa.
Wakavu. Nikapima nikageuza. Jioni nikawa niko Musoma. Asubuhi ya siku ya pili nikaanza kuzungusha dagaa. Naanzia hiyo Mazami. Napanda nao, nazunguka karibu Mazami yote humo. Na kipenga changu nacho nikipuliza nikupiga tu debe. Kamoja 500.
Yeah.
500 kamoja. Mboga nyumbani kwako. Hakuna haja ya kwenda sokoni, soko limekuja nyumbani. Kwa hiyo ni debe nilikuwa nikipiga. Wenye kusikia wanasogea. Alete kikombe ambacho unatumia kwa kuuza kwa shilingi 500 kilikuwa ni kikubwa tofauti na kile ambacho wanauza wenyeji wa pale.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa najikuta ninapata wadau zaidi.
Sawa.
Unaona? Nazunguka mle nikaona nimeumaliza ule mji. Siku ya kwanza ikabidi nianzie hivyo, ni maana nikarudi tena mjini.
Sawa.
Nikarudi kwenye saa 9 hivi nilikuwa nimerudi. Siku ya pili nikarudi tena nikapita. Nikaona hamna hapa, jana nimeuza dagaa hapa. Leo nanyooka, nikaitafuta Busegwe.
Sawa.
Nikaingia Busegwe kule kwa baskeli. Nazungusha mle, nazungusha, nazungusha, ikigonga saa 8 nageuka. Narudi mjini. Siku iliyofuata naenda Butiama.
Sawa.
Napiga debe Butiama mle, nazunguka. Nikauza kama siku 4. Zile dumu 5 zikawa zimeisha. Lakini kwa kuwa nilikuwa nimezipima mara ya kwanza kule, nilizipima bado hazijakauka vizuri, faida haikuwa kubwa. Ila sasa nalala nimechoka sana. Nikamwambia mwanamke ache, yani kulingana na mazingira ambayo bado sijui kwa kuwa ni magumu, bado ni mapya, ila bado yananipa shida. Basi sasa akilini naona kazi inakuwa ngumu, labda kwa kuwa nimeacha nini? Kwa sababu ni bana zaidi, ikabidi ile ilizi yangu nifanyeje?
Uitoe.
Niitoe nitupe.
Sawa.
Nikawa nawaza, au kwa kuwa mazingira hali inakuwa ngumu sababu ya ilizi yangu nimeiacha. Nikabidi nimbane nimuulize, unajua kipindi nilikuwa na ile ilizi nilikuwa naona mawepesi fulani hivi wa maisha. Lakini sasa hivi toka ilizi nimeiacha, hali yangu imekuwa inabidi niende kwa nani? Kwa mganga. Akasema Amoze, niamini mimi. Niamini Mungu tuliye naye, Mungu ninayemwabudu mimi ana nguvu kuliko mganga wa kienyeji.
Sawa.
Kwa hiyo mtegemee Mungu. Sasa mbona kazi inakuwa ngumu? Mbona Mungu hatoi majibu? Akasema hapana, kwani umeshasimama kwenye wokovu wewe? Bado hujasimama kwenye wokovu, mambo yako ni mengi.
Ndio.
Hebu jaribu sasa kujitoa rasmi. Sasa acha mimi niombe upate kibali moja kwa moja, uachane na hizi habari. Nikacheka, akagundua nimecheka, akasema unacheka, unakumbuka niwahi kuomba ukatoka kwa mganga? Acha tuombe. Yeye anajua Mungu. Akasema basi ikabidi aingie kwenye maombi zaidi mimi kutoka. Na kwa hiyo Jumapili kwa mara ya kwanza sasa rasmi nikamwambia sasa twende kanisani. Kuna kanisa liko Musoma. Ukiwa Lomlimi unaitafuta Nyakato.
Ndio.
Ni la kanisa la Ukombozi.
Sawa.
Nikaingia mle ndani mara ya kwanza sasa. Yaani hata mabadiliko nilikuwa nimeamua kuonyesha nia, ina maana hayakuanzia nje tu. Mpaka ndani nimeridhia sasa kwamba ngoja nimtegemee Mungu wako.
Yamkini ataniwezesha.
Sawa.
Twende. Nikaingia kwa mara ya kwanza nikiwa nimeridhia kutoka ndani ya moyo wangu kwamba sasa naenda kupokea wokovu. Tukaenda naye mpaka kanisani. Waliokuja kwa wageni kwa mara ya kwanza, nikainuka. Ilikuwa ni ngumu kuielewa, kwani hata nilipokuwa naona wanasifu mle ndani, wanachangamka, watu wanajiachia. Mimi nibaki nimetazama tu, nimejishika hivi naangalia, humo ndani watu wako busy kwenye sifa.
Ndio.
Sijui umuhimu wa sifa.
Sawa.
Watu wakaingia kwenye kuabudu, lugha zinazozungumzika mle ndani na shangaa. Mtu gani hivi? Nimeduaa tu na watazama. Lakini walipofika wakati wa kuwaita wageni, nikainuka. Nikaenda pale mbele. Kwa majina nikajieleza. Sema kwa mara ya kwanza nimekuja kanisani, nimekuja kuokoka. Watu wakainuka. Mama watu naye alipoona nimeinuka na nimeongea kwa ujasiri, akaja kunikumbatia. Nikapewa sala pale mara ya kwanza. Nikakabidhiwa mtu atakayenitia nguvu sasa, kunihamasisha kuja kanisani mara kwa mara.
Kama kukulea fulani.
Mlezi. Nikapewa jamaa moja hivi. Jamaa kwanza kipindi anaitwa kwamba bana, nani atamlea huyu anaishi Mlima? Yuko jamaa nje. Wakati yuko nje anatajwa bana fulani, yeye anazuia. Unaona anakataa.
Eh.
Mimi nikamuona.
Sawa.
Nikasema nijue naye si anaweza kuwa mlezi.
Sawa.
Nikamwambia jamaa, usihangaike, muache, kama inawezekana akawa yuko busy sana, muache tu. Nijue naye mimi atanileta kanisani, atanilea. Wala usiwe na wasiwasi. Nani atakayemlea huyo? Yule mama akainua mkono juu. Akasema huyu mwenyeji wangu atanileta mimi kanisani, wala msiwaze. Na mimi nikabidi tu ni baada ya kuona amekataa yule, na mimi nikajisimamia tu sasa kwa ujasiri kwamba niliye naye anaweza kunilea kuliko hata yule.
Sawa.
Nikaanza hivyo. Mara ya kwanza sikwenda tena kwenye samaki kwenye dagaa. Kuna jamaa mkulima, yani mume wa mtoto wa dada yake na huyu mama ninaishi naye. Akawa na ujenzi wa nyumba.
Sawa.
Unaona? Akaniomba. Akamwambia mwanamke, natafuta mtu atakayenisimamia, hao mafundi wananipiga.
Sawa.
Akasema baba mdogo yupo. Nikapigiwa simu nikaenda. Mkulima akaniambia, bana mkwe, naomba nikukabidhi kazi ya kunisimamia nyumba yangu. Uwe msimamizi pale. Lakini wasijue wewe ni mke, mimi na wewe tukoje.
Sawa.
Nikamwambia usiwaze. Kama mimi ni msimamizi na maana wewe ni bosi wangu, sasa sio mkwe tena, uwe tunaona tuweke pembeni. Nikapewa nafasi ya kusimamia ile nyumba. Kufika kwenye nyumba, mafundi wakaniuliza sasa, bana wewe ndio umepewa usimamizi? Nikamwambia ndio. Tunahitajika nondo 14 hapo. Nondo 20. Kufunga lenta tu. Vyumba vyote nondo 20. Sasa basi sawa. Nikawa nawasiliana na bosi. Nataka nondo 20. Akasema sawa, ikatumwa hela. Njoo uchukue hela. Nikaenda nikachukua hela. Lakini sasa nilichokifanya mimi, naangalia nyumba, sijawahi kujenga ndio.
Sawa.
Lakini naangalia nyumba ya nondo 20, mbona kama haionekani?
Sawa.
Basi nikawa kila wanapohitaji nondo wasema bana, tuletee nondo kadhaa. Nunua nondo 20 ulete. Nikamwambia badala ya kuleta zote 20, acha ninunue kulingana, kwani tunaifunga yote? Hapana. Basi nitakuwa tunapofunga nondo mimi naleta.
Sawa.
Tukifunga naleta. Nikawa nafunga, tukatumia nondo 16.
16.
Nondo 4 wakataka wanivute sasa. Kwamba hizi sasa unafanyaje? Nikamwambia inabidi zirudi. Kumbuka nimeokoka sasa, ndio nimeanza kusoma elekezo.
Wokovu.
Nilikuwa niambiwa, nilipoambiwa usifanye dhambi tena. Moja ya dhambi ina maana uwe mkweli.
Sawa. Uaminifu.
Uaminifu ndio pointi ya msingi. Wakanibana bwana, hizi 4 kwanza tukatumia ndio 15, zikabaki 5. Hizi 5 tupige kimya.
Sawa.
Nikamwambia hapana, tutakuwa tujafanya kazi. Unapotengeneza uaminifu kwenye kazi yako, hata kibali unakipata, utakuwa unatengeneza ajira, yaani umetengeneza uwigo wa kazi yako. Nikamkumbusha nimewahi kufanya kazi kwa mtu mimi. Sifa yangu ndio, posho yangu ilikuwa ni ndogo, lakini sifa yangu ilibaki pale mpaka leo.
Sawa.
Kwani uharibu kazi? Hebu rizika na kile ambacho wewe naye bwana umekuja vibaya wewe. Nikamwambia niko vizuri tu. Hebu tulizike na posho yetu ambayo tunapewa.
Sawa.
Nikarudisha nondo 5, hela ya nondo 5. Hii bosi anashangaa anasema, nikamwambia bana ndio tumetumia nondo 15. Mimi nilikuwa nimeniandikia 20. Nikamwambia ndivyo walikuwa wamefanya. Sasa sikutaka kuongea mambo zaidi kwa sababu sikujua uhusiano wake yeye na wale watu.
Sawa.
Kinachofuata kesho tunarudi tena kwa ajili ya simenti. Nikapewa hela ya simenti. Upigaji wa ukaziaji sehemu ya nyumba, kuna vyumba vilikuwa havijafungwa
Sawa.
vya nje. Nikarudi asubuhi, Mimi ni mtu wa kwanza kufika pale. Hao watendakazi wanakuja wanakuta mimi nimeshatia timu pale.
Sawa.
Na mfuko wa simenti nimekuja nimepanda na miwili. Tumeweka. Sasa siku anakuja, mimi nilienda kama msimamizi lakini nilienda kama kibarua.
Sawa.
Wa fundi. Fundi wangu hakuja, lakini katika ujenzi toka mwanzo nilipokuwa tunajenga nyumba nilikuwa napenda kumdadisi. Sasa ile nyumba nimeikuta iko chini kwenye madirisha.
Sawa.
Nilikuwa napenda kumdadisi nini sababu ya kuwa na kabilo na kazi yake. Kijiko na ile konobao.
Sawa.
Aha. Kabilo inanyoosha ukuta. Lakini inatakiwa uangalie huu uwiano kutoka kwenye haka katufe na ile jiwe. Ina maana jiwe hili lisitoke urefu huu.
Sawa.
Unapopima lishuke hivyo hivyo mpaka chini. Huu ukuta unakuwa umenyooka. Sima basi poa. Nikawa natunza. Siku moja fundi hakuja. Mimi kibarua nimefika, lakini pia ni msimamizi nimefika.
Sawa.
Fundi hakuja.
Okay.
Nikamwambia hebu tuandae nini? Tuchanganye. Nikachanganya. Sasa nikaanza kupandisha ukuta. Nikatafuta kibarua wa muda. Nikamweka pale akawa ananiletea udongo. Mimi napandisha ukuta. Nikapandisha tofali kama 9.
Sawa.
Nikipima naona nilichukua muda mrefu lakini nilizipima zikawa zinashuka vizuri sana. Siku amekuja fundi siku ya pili yake akakuta ule ukuta nimeupandisha tofali 9.
Sawa.
Akauliza, hapa nini nikafanya? Nikamwambia nimefanya mimi. Mwae kujenga? Nikamwambia sije kujenga. Akaniambia Moze, nenda VETA.
Sawa.
Nenda VETA. Hii kazi ni nzuri. Kama utaenda VETA ina maana unaenda kuongeza maarifa kidogo sana namna ya kusoma ramani, lakini pia namna ya kwenda kwa mbali zaidi kwenye swala la ufundi. Uko vizuri, ina maana ndani wake una ufundi.
Sawa.
Tumepiga ile kazi mpaka mwisho, nyumba imekwenda imefungwa lenta, imeanza kupandishwa juu, ule ukuta wa juu. Kwa ile kozi ya mwisho. Kulikuwa na kozi 3 pale juu.
Sawa.
Wakati tunamaliza narudi nyumbani. Mazingira niliyopita. Kumbuka wokovu sasa umeanza kuingia mahali pake.
Okay.
Siku za Jumatano nilikuwa kanisani kama kawaida. Kibaruani siendi. Nikijua nitakawia kutoka kibaruani kanisani Jumapili, siku ya Jumatano nawaambia mafundi, Jumatano hatutakuwepo.
Sawa.
Nitakuwa sehemu. Kwa hiyo nawaizia tu maneno hivyo. Msema mwangalizi wangu na tunabana naye kanisani.
Ndio.
Nikaenda kunimilika siku hadi siku. Siku hadi siku. Wakati natoka kwenye ujenzi siku moja jioni, uchochoro nilipokwenda kupitia, nilikwenda kutokea nikakutana na majiko. Fundi majiko. Yale majiko yakanikaa.
Sawa.
Nikasema nikapenda yale majiko. Nikasema mbona hii kazi nzuri hii?
Sawa.
Uliza fundi akasema bana ni mimi. Nikamchukua maelezo, bana hii kazi mimi nimeipenda. Naweza kuingia kujifunza? Akasema haina tatizo.
Ndio.
Ila tu kuna miamala ya kufuata.
Ndio.
Tafuta muda uje mimi nikuelekeze. Nikamwambia basi haina tatizo. Nikarudi nikaingia home. Usafi kama kawaida. Wakati tunazungumzia habari ya ufundi majiko, bosi wangu ambaye ni mkulima akasema amepata nini? Kuna anatafuta nimtafutie mtu wa kusomba pumba
Sawa.
za mpunga, anataka kuchoma tofali.
Sawa.
Nikaambia mbona rahisi? Nipo. Tukazungumza naye kutoka mjini hapa Msoma basi kuyapeleka Bweri haya mapumba gunia 100.
Sawa.
Nikajitutumua. Nikawa nafunga gunia mbili mbili.